Na mtazamaji, huku joto la kisiasa likiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto ameamua kumtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na siku ya leo William Samoei Ruto amemtembelea Uhuru Kenyatta kule manyumbani kwake Gatundu, Kiambu County. Na hii inatokea siku chache baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo limekuja kuzua joto kubwa la kisiasa pale Mlima Kenya. Na ili William Samoei Ruto hakikisha kwamba anaendelea kukubalika pale Mlima Kenya, inaonekana ameamua kumtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili aweze kumsaidia apate kura tena ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini kumbuka mtazamaji wangu, huyu Uhuru Kenyatta ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa William Samoei Ruto wakati wa uchaguzi wa kura za urais wa mwaka wa 2022. Kipindi kile Uhuru Kenyatta alikuwa anamkampenia Raila Amolo Odinga, na kuanzia kipindi kile Uhuru Kenyatta hajawahi kutana na William Samoei Ruto wakafanya mkutano. Na siku ya leo imefanyika mara ya kwanza ndio William Samoei Ruto amemtembelea Uhuru Kenyatta kule Gatundu. Lakini hata kama amemtembelea, mtazamaji wangu, bado wananchi hawawezi wakabadili msimamo wao kuhusiana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Ni serikali ambayo wananchi hawataki iendelee kutawala hapa nchini Kenya. Hata kama ameenda kutafuta usaidizi kutoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna jambo lolote ambalo litabadilika endapo William Samoei Ruto hatobadilika na aiongoze nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Huyu William Samoei Ruto ndio alikuwa anampinga huyu Uhuru Kenyatta. Wakati Azimio ilikuwa inafanya maandamano hapa nchini Kenya, ni chini ya utawala wa William Samoei Ruto, watu ambao wasiojulikana ama tuseme goons walitumwa wakaenda kule nyumbani kwa Uhuru Kenyatta wakaiba mifugo. Hiyo ilikuwa ni chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Lakini inaonekana sasa wameweka hizi tofauti zao kando na wako tayari kusaidiana ili William Samoei Ruto afanyie wananchi kazi. Lakini tayari mtazamaji wangu, it's too late. Vile ambavyo William Samoei Ruto anafanya hivi, angefanya kabla hajamng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata William Samoei Ruto aungane na Uhuru Kenyatta sasa hivi, wajua ya kwamba Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya sasa hivi ndio ako na umaarufu mkubwa kuliko hawa viongozi wawili sasa hivi. Rigathi Gachagua vile ambavyo anapendwa na wananchi, hauwezi ukamlinganisha na huyu William Samoei Ruto. Na baada ya kukutana siku ya leo, mtazamaji wangu, ni mambo gani ambayo wameweza kuyazungumza? Kuna mambo kadhaa ambayo William Samoei Ruto amezungumza na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta amempatia William Samoei Ruto baadhi ya mawaidha ambayo anaweza kuyatumia ili kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Lakini unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ni mpuuzi. Anaweza kupuuza tu maoni ambayo yanatoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na yeye akirudi ndani ya serikali anafanya vile ambavyo anataka. Nataka tu nikusomee baadhi ya mambo ambayo wameweza kuzungumzia siku ya leo wakati walifanya mkutano kule nyumbani kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wamezungumzia tu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuwakwaza wananchi, mambo ambayo wananchi wamekuwa wakiyashinikiza yafanyike ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mfano, hili swala la IEBC ni baadhi ya mambo ambayo wamezungumzia siku ya leo, mambo ya abductions, mambo ya high taxation ndio baadhi ya mambo ambayo Uhuru Kenyatta amemwambia tena huyu William Samoei Ruto aweze kuyaangazia, ndiposa wananchi waweze kumpenda ama warudishe ile imani yao kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. The two engaged in discussions pertaining to Kenya's national interest, particularly matters that have been raised by citizens as challenges and handicaps to their well-being. This included animosity within the political ranks that has created a hostile atmosphere, leading to harassment of individuals perceived to be in opposition or hostile to the government. Matters of taxation that have been raised by Kenyans and possible solutions to them.
Matters of insecurity and best practice in citizen policing and matters of human capital at all levels capable of resolving these challenges. President Kenyatta encouraged President Ruto to build broader political consensus that ensures inclusivity in governance and development at all levels. They also discussed the need for vibrant opposition that is crucial for our democracy. Uhuru Kenyatta laid emphasis on specific areas that he felt are crucial in stabilizing the country. Top among these issues are transparency and accountability. He stressed that in a democracy sector, practitioners need to be consulted continuously and sustainably because they usually have solutions themselves. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto ameamua kwenda kule kwa Uhuru Kenyatta, na hii inaonekana tu ni mbinu moja ya kuomba msamaha kwa yale mambo ambayo amekuwa akimfanyia Uhuru Kenyatta kuanzia pale mwaka wa 2022. Na mtazamaji, kumbuka sasa hivi pale Mlima Kenya watu hawamtaki huyu William Samoei Ruto, na hii ni baada ya kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mambo yalikuwa mzuri kabla Rigathi Gachagua hajatolewa, lakini baada ya Rigathi Gachagua kutolewa, hapo ndio William Samoei Ruto aliharibu zaidi, na sasa anajaribu kutafuta mbinu zozote zile ambazo zitamwezesha yeye kupata kura za watu wa Mlima Kenya ifikapo pale mwaka wa 2027. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua bila Mlima Kenya 2027 hawezi akatoboa. Ni hii Mlima Kenya ambayo ilichangia nusu ya ushindi wa zile kura ambazo alizipata kutoka Mlima Kenya pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo endapo hatotengeneza uhusiano mzuri na hawa watu wa Mlima Kenya, basi inamaanisha kwamba itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kushindwa ifikapo pale kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na sasa ameona mtu ambaye anaweza kumsaidia kumuletea Mount Kenya pamoja ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini ni jambo ambalo mtazamaji wangu litakuwa ngumu. Nimekwambia it's too late, na wananchi wameshaona dalili ya kwamba William Samoei Ruto hana nia nzuri na kuendelea kuiongoza nchi ya Kenya. Yeye badala ya kutimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi wa Kenya, anaendelea kufanya tofauti na hivyo. Na kwa hivyo wananchi hawawezi tena kumwamini hata nani ya kuje kuwaelezea wananchi kuhusiana na William Samoei Ruto. Itakuwa ni vigumu wananchi kumpigia William Samoei Ruto kura tena pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike na kushare ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.